Hello, mambo vipi? Naitwa Charles, karibu tena kwenye social media yangu ya Instagram ambayo inakwenda kwa charles.masterplan, na leo nataka nikuonyeshe jinsi ya kufanya broadcasting kwenye WhatsApp. Kama unavyojua WhatsApp sasa hivi so sasa hivi ni muda mrefu sana wameshazuia hiyo service. Kwa hiyo ukitaka ku broadcast message nyingi kwa watu, message moja kwa watu wengi, unaonekana kama spammer. Alright. Yani kama kwa mfano una biashara yako unataka watu labda una contact za watu labda let's say 1,000 kwenye simu yako, alright? And then unataka watumie bidhaa yako mpya au watu wote 1,000 kwa mara moja. So you can't do, huwezi kufanya hivyo kwa WhatsApp ya kawaida kwa sababu wataibani account yako. So leo nimekuja na mbinu ambayo itakusaidia sasa wewe kuweza kubroadcast well hata kwa watu 5,000 ukitaka kwa wakati mmoja, okay? Na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe na hii application right here ambayo unaiona inaitwa ASMB. So what you do, unakuja unaiclick hiyo ASMB just like so, alright. Sometime inakuwa ina crash, lakini you try, you try, you try, you know. So for example mimi here unaweza ukaona hapa, hii ni message ya mwisho kuituma clients wangu. So kama unataka ku I mean kusend sasa message tayari ukishaipata ukisha install application, unaona hapa chini kuna hii alama ya plus, so utaiclick hii alama ya plus right here, okay. Utaiclick hii alama ya plus right here. Ukishaiclick utaona kuna hizi zinafunguka just like, so inategemea sana unataka ku broadcast kwenye SMS, unataka ku broadcast kwenye WhatsApp kawaida, au unataka ku broadcast kwenye WhatsApp business. Lakini pia unaweza uka broadcast kwenye Telegram, kwenye email, kwenye Twitter and so on. So mimi mara nyingi huwa natumia WhatsApp business, so huwa nakuja hapa na click this one, WhatsApp business. Okay, so ikishafunguka WhatsApp business you can see now kwamba kuna uwanja ambao umetokea hapa huu wa kuandika ujumbe wako, okay. Lakini upande wa kulia hapa unaona kuna sehemu ya kama ya kuattach. Alright. So mimi ninachofanyaga ni simple. Wewe kama una maneno ambayo unataka kuyaandika, it's okay, you can do that, lakini mimi kwenye hii sehemu ya uwanja huwa naweka link kwa sababu unapompa mtu linki anakwenda kwenye sehemu ambako kunakuwa na maelezo zaidi. Alright. So what I do, nilishai copy link yangu na kuja hapa na ipaste right here. Okay, so hii ndio link yangu, ni kinywaji ambacho kinaitwa energy drink, ni kinywaji cha energy drink ndio ambacho nakipromote this time. So hapa pembeni unaweza kuona kuna right now, kuna 15 minutes, kuna 30 minutes, kuna 1 hour. So unaweza kuamua kwamba hiyo message yako iende muda gani, right now au baada ya dakika 15, baada ya nusu saa, baada ya lisaa moja, au unaweza ukachagua mwenyewe muda ambao unataka hiyo message iende. For me here I always nachaguaga right now kwa sababu nataka message ziende right away, okay. So ukishachagua right now here unakuja kuweka picture kwa sababu tayari ushaweka linki, unabidi kuja kuweka picture. So ukiclick hii button ya attachment right here utaona kuna files zimefunguka, kuna image, kuna file. So it depends your graphic ipo kwenye sehemu gani. Kama ipo kwenye image, you just go ahead to the image and select that. So for me ipo kwenye image, I will come here to image as you can see, and the picture I want is this one, alright? So I will click this picture and unaona image fill right there. Okay, so what next? What next now ni kwamba unatafuta sasa, unakwenda kwenye contacts za watu ambao unataka uwatumie huo ujumbe. So ukija hapa juu you can see right here kuna hii kama button ya avatar ya mtu. Ukiclick here inakuletea WhatsApp business, phone contact, from profile or my status. So unaweza ukaiposti kwenye my status if you want, lakini pia kama una contacts zipo za WhatsApp kwenye simu. So what I do, mimi nafanyaga nakuja hapa kwenye phone contact. Alright. So ukija hapo kwenye phone contact inafungua majina yote ambayo unayo kwenye simu yako. So for me haya ndio majina ambayo nayo kwenye simu yangu. So unaweza ukachagua moja moja, you can do this by select moja moja, but this is hii ni kazi kubwa sana kwa sababu mimi hapa nina majina karibia almost Almost majina karibia, namba za simu karibia 25,000. So nikisema naanza kuchagua moja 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 moja, you see, I can't do that for me, okay? I can't do that. Lakini for you kama una majina machache, let's say labda una majina 200 tu au una majina 500 tu au una majina 1,000 tu, you can do that, okay? Lakini for me it's not possible kwa sababu nina contact zaidi ya 25,000, so I can't do that. So for me what I do, huwa nakuja kwenye upande wa groups right here. Okay, so nime create some groups. So kama unavyoona hii group ina watu 469, ina watu 49, ina group na watu 1287 na group na watu 287. So I have groups, okay? So nachofanya nachagua groups, kuna group na watu 1500 and things like that. So nachofanya nachagua group ambalo nataka niwatumie huu ujumbe right now, okay? So right now nataka nitume ujumbe kwenye magrupu mawili tu, ambapo group la kwanza ni hili hapa ladies group, nitaliclick na no. Group la kwanza ni hili hapa ladies group. Ukiliclick unaona hapa pembeni hapa kuna tiki imejikaa, okay? Na group la pili ambalo nataka nitume ni hili hapa la footpads, ambalo ili group la kwanza la ladies group lina watu 163 na ili group la pili lina watu 246. So nataka ni broadcast kwa watu almost kama 400 hivi au 500. Okay? So ukishachagua groups ambazo unataka lakini pia unaweza uka create new groups. Ukija hapa kwenye create new groups unaweza ukaweka hapa jina la group and then uka select contact ambazo unataka zikae kwenye group moja and then uka create group. So for me here tayari nina groups, so nimesha choose these two groups and then ukija hapa juu utaona kuna hii alama ya tick, uta click this alama ya tick right here and then sasa ina fetch, ina robot anakwenda na anaangalia kwenye yale majina. So as you can see wamekuletea hii pop up here ambapo unaweza kuedit kwa kuedit number au ku delete contact husika. So ukiclick delete hapa manake una delete hiyo contact husika. So for me I don't want to delete anything here, na hawa ndio watu ambao nataka wapate ujumbe wangu wa leo. So after this simply unakuja hapa juu kwenye hii tick, utaiclick like this. Alright. So now unaona imeongezeka message ya pili hapa and then inahesabu 5 4 3 2 1 na message zako zinaanza kwenda, na kama unaona hapa hata kwenye PC yangu hapa message zinaenda. So the way zinavyo, okay, let me show you the way zinavyokwenda huku na kwenye PC you can see zinakwenda. So hii ni system guys ambayo inakusaidia wewe ku broadcast. Hata nimekwambia hata kama una majina 10,000 you can simply do that right here, okay? So hizi ni message 500 zinaenda. I don't think kama naweza nikasubiri hapa mpaka ziishe. I'll be wasting your time. So this just zinaenda tu, you don't have to do anything. Unaweza ukawa unaendelea na shughuli zako zingine, kama unapika, kama unasoma kitabu, kama unafanya vitu vingine, una reply emails and things like that. This system works for you, okay? This system works for you 24/7. Mimi ndio system ambayo huwa naitumia mara nyingi ninapokuwa na product mpya, ninapotaka kufanya broadcast ya product zangu ambazo ziko restocked. Kwa hiyo huwa natumia hii system, na kama unahitaji hii system haipatikani kwenye Android au iOS za kawaida, so you have to contact me, okay? You have to contact me and then I will tell you, nitakwambia ni kwa namna gani ambapo unaweza ukaipata hii system. Kama wewe ni mfanyabiashara na una involve mass messaging, una WhatsApp groups, una a lot of contacts in your phone books. So I think this is very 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 important for you to have in your list of applications, all right? So huwa nawaambiaga ma trainee wangu ambao nakuwepo kwamba if you do business you must have this application, okay? Kwa sababu WhatsApp sasa hivi imekuwa ndo tool kubwa na muhimu sana ambayo inategemewa sana sana sana, especially kwa small businesses. So and kama huwezi kubroadcast kwenye WhatsApp, it means ni kwamba utakuwa slow sana kwenye kuwafikishia watu ujumbe wako. So guys, fanya uipate hii application.
Unaweza kunitafuta kwa namba ya simu 0747 376 590. Mimi naitwa Charles Masterplan, lakini pia usiache kunifollow kwenye Instagram yangu by the name charles.masterplan, pamoja na YouTube unatumia Charles Masterplan. Alright, so tukutane kwenye video inayofuata. Have a nice time.